Watu wa Sikinga na watu wa Nambale, hamjambo? God is good. Murembe, Murembe kandi, Murembe boss. Lakini sisi tumejitolea na tukasema kwa sababu hawa ndio viongozi wa kesho, sisi kama viongozi tutaleta pesa yetu hapa siku ya leo. Tunajua kuna wengine wanasikia vibaya kwa sababu mimi kama Mheshimiwa Nyakundi nimeleta pesa yangu, lakini hao pia viongozi wameleta pesa yao. Wale wengine pia hao wajipange, kama pesa yao ni ya kununua mahoteli, ya kununua magari, ya kusafiri, shauri yao. Wasitusumbue sisi ambao tunaleta pesa yetu hapa tusaidie watu wa hapa Nambale. Tumefanya vibaya kuleta pesa yetu hapa? Tumefanya vibaya kuleta pesa yetu? Si hao pia wapeleke pesa yao mahali wanataka? Na tunataka kuwaambia wajipange. Wale watu hawana plan, hawana mpango, hawana form. Sisi tuko na plan. Kama ni mabarabara tumetengeneza, kama ni stima tunaweka, kama ni masoko tunatengeneza, affordable housing tunafanya, maneno ya SHA inaendelea vizuri, maneno ya sukari hapa Western, nyinyi ndio mliteseka miaka mingi. Yule mtu ya Kotikombe, yule mtu ya fitina, yule mtu ya mdomo chafu, wakati tulikuwa tunapitisha mswada ya maneno ya sukari, yeye alikataa akasema watu ya Western, watu ya Busia, watu wa Nambale hawana shares, tusipitishe mswada. Lakini sisi tukasema hii Nambale, hii Busia, hii Kakamega, hii Western ndio inatupatia sukari, tukapitisha mswada, ile madeni yote tukapoteza, na tukahakikisha ya kwamba saa hii Kenya hii hatujaleta sukari hata tone moja. Ndio kwa maana wananchi saa hizi wametupatia sukari, na sisi tunashukuru watu ya Western. Kama sio nyinyi bado tungekuwa tunaagiza sukari kutoka nje, lakini nyinyi mmefanya Kenya hatuwezi kuagiza sukari kwa sababu mmeenda shambani. Hiyo ni sawa, si sawa? Ni sawa, si sawa? Si nyinyi mmeenda shambani, mmekuza miwa, na saa hizo reforms tunahakikisha ya kwamba wakulima wamelipwa pesa zao, kwa sababu hii sukari imetumika vibaya. Maneno ya sukari imetumika vibaya. Kuanzia saa hii, hii sukari itafanya wananchi wa hapa Western wakuwe matajiri. Ya mwisho kabisa, huyu mkabila mimi nimemuona saa hii ameshinda kuongea chochote kwa sababu ameangalia ile finance bill akapata iko sawa. Sasa anataka kutumia kisingizio cha yule kijana Ojwang. Ile tendo ilikuwa tendo mbaya, lakini yeye anataka kutumia hiyo kisingizio ili aweze kuleta vita wiki ijayo tarehe 25. Alituambia ataleta vita Disemba 2027, lakini ameona Disemba 2027 ni mbali, ameamua kuileta saa hii. Sisi tunataka kumwambia hii Kenya, we are one people, we are one country. We cannot allow to be divided. We cannot accept to go to the streets because of one selfish person who has selfish interests and not the interest of the people of Kenya. Mtu huyu mnamwambia ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Nyinyi mtakubali kwenda kwa streets? Si nyinyi mnataka stima na barabara na maji na vitu zingine? Wangapi wanataka William Ruto akuje hapa? Mnapenda William Ruto? Mnapenda William Ruto? Akuje? Akuje asikuje? Akuje asikuje? Kama unapenda William Ruto, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii, weka namna hii. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi pia ninatoa 100,000 kusaidiana na nyinyi katika shule hii.
Sasa wamama traditional dancers, wale wamama wamefanya kujeni hapa. Nasikia damu inachemuka, kuja ichemukie hapa hapa hapa. Hapa kama anakuja pande hii. Wamama weka nyimbo moja kama join choir. Mkaribishe mgeni heshima na Safaruku. Weka DJ, weka ngoma mara moja wamama kujeni. Tafadhali.
Otuoma rafiki yangu. Universe. Ba izara. Idimasi barasa, esomo ya kulingo, sipika Wetangula, sipika Wetangula, ewe sipika Wetangula, mulanya mulembe, ewe mulanya mulembe, Otuoma mulembe, ewe Otuoma mulembe, sipika Wetangula, sipika Wetangula, e Papa Faruku, ewe Papa Faruku, Papa Faruku, mara Papa Faruku, uli Papa wa Roma, ewe Papa wa Roma, Papa wa Roma, ewe Papa wa Roma, kwamiwe gavana, e gavana Otuoma, gavana Otuoma. Unapendwa, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Otuoma unapendwa, Mungu akubariki. Mulanya unapendwa, Mungu akubariki. We sipika unapendwa, Mungu akubariki. Sipika unapendwa, Mungu akubariki. Baba Otuoma una.
Haya, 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 haya. Haya, DJ achia hapo. Hapo, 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 hapo. Sawa. Sawa. Wachia hapo sasa. Haya. Haya, asante. Safaruk. Please. Kuja salimia watu hapa. Sasa yeye atapeleka sisi tukisonga mbele.
Sasa nabika wanyenjera omwana omukiya bita
Wacha nikaribisha.
akishika sana unaweka nduru wewe.
Eh? Sasa kuna kijana Chesoto anataka tu, unajua ni neighboring. Chesoto huko tukaangalia. Akuja eh? Akuja tu asalimie watu nione
Watu ya Shikinga Nambale oye! Watu ya Nambale, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Mlembe, mlembe, chamge, wapi mkono ya Weta hapa? Watu ya sehemu hii mumefurahi kutuona hapa? Tumefika hatujafika? Tutajenga shule hatutajenga? Leo ni leo, asemaye kesho. Tumefika sio? Mmeona Baba wa Roma hapa? Hapa ndio kwa kina Mulanya. Hapa ndio anatoka huyu mungwana, huyu rafiki yangu mkubwa, huyu ambaye amekuja kunijengea kule nyumbani. Na mimi leo nimekuja kurudisha mkono hapa shule yenu. Hiyo ni sawa, si sawa? Sisi tunaamini kwa umoja ya Wakenya. Tunaamini kwamba Wakenya wakitembeleana pamoja, hiyo ndio taifa. Na ndio mnaona tuko chini ya Papa wa Roma, tuko chini ya viongozi wenu kutoka sehemu hii, tukiwemo mjumbe wa hapa. Mimi nimetoka kule, mimi najua mimi ni msaidizi wa guest of honor baada ya Mheshimiwa Moses Wetangula. Na mimi nilisema nitanyima ndio watoto hapa wasome, wawe pilot, wawe speaker, wawe hata na president. Hiyo inawezekana, haiwezekani? Si lazima kiongozi atoke hapa. Ni maombi yangu kwamba viongozi ambayo wako hapa, kiongozwa na Wetangula, watuweke katika ramani ya Ukenya. Kuna wale watabiri wa kisiasa ya kikabila, wao tunawaambia shetani afanye namna gani. Tunaamini kwa uongozi wa Musalia,
Uongozi wa Weta, uongozi wa wabunge wa Magharibi, kwani sisi tukimaliza na tunaomba Mungu uongozi pia ije Magharibi hapa Kenya. Nyinyi mko na imani kwamba uongozi na utawala itafika hapa? Itafika, haitafika? Sasa kwa sababu tuko wengi na tuko na taratibu ambaye tukifika tunasaidiana. Na mimi nataka niseme ingekuwa ni bora kiongozi wetu wa taifa Weta apate nafasi ya kutuzungumzia. Lakini jambo mimi nataka kuuliza tu, nyinyi mkiwa wa Kenya, mnataka tushirikiane kama wa Kenya ama tukawanyike? Tushirikiane, sio? Vile jinsi mhubiri askofu amekuja hapa na akatuhubiria na akatuombea, sio? Hivyo ndivyo tunataka Kenya iende mbele. Kwa hivyo huyu Mulanya ni rafiki yangu, na kwetu tuko na tabia, ukikuja kuongea unawacha shindushi titi, shule inaenda mbele. Si itaenda mbele? Sasa mimi kwa sababu huyu mungwana amenifanyia harambee mingi, na yeye lazima nirudishe mkono, nirudishe nisirudishe, shule ijengeke isijengeke. Sasa Bwana Mulanya na hii shule, sisi tunataka hii shule iende mbele. Mimi kibinafsi kama msaidizi wa Weta nitakupa shilingi milioni 1 hii shule ijengwe. Nambale oye! Tuendelee tusiendelee? Hivyo ndivyo isivyo? Twende namna hiyo. Mnataka Kenya kwenda mbele? Baada ya watu wengine ni nyinyi, watu ya magharibi. Kwani watu ya magharibi wakiongoza si wataongoza vizuri? Ama nyinyi mnaona namna gani? Si wako sawa kama Wakenya wengine? So mimi nataka kukomea hapo kwa sababu Wakenya ni wengi. Mimi nitaita kiongozi mmoja anaitwa Silvanus Osoro. Hebu tumpigie makofi Silvanus Osoro. Unajua huyo Osoro anapenda dance. Wapi music ya Kikisii hapa? Ama ya Kiluhya ile ya kutingiza wapi? Hebu weka. Hebu mkaribishe Osoro.
Aya, asante sana. Hamjambo. Mirembe. Mbuyamure. Mbuyamure. Morega. Chamge. Kwani nyinyi ni kabila gani nyinyi? Nyinyi ni wa Kenya? Mnajua kila kabila? Hey, kuna zile kidogo hamjui. Niseme ingine? Enda asuba bogin. Hapo unasema soba. Hiyo nimewaosha. Aya, asante sana. So mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ndio mbunge wa Mugirango Kusini na kiranja wa wengi bungeni, Majority Whip. Mumetukaribisha hapa. Munatupenda. Munapenda kila mtu. Munataka kusikia maoni yetu. Hapa tumeambiwa tunajenga shule. Ehe, shule iko wapi? Shule iko wapi? Iko kule mbele. Watu wanasema ya kwamba sisi kazi yetu ni kuzunguka kila mahali tukipeana pesa. Mimi nimekuja kuconfirm kama mnataka pesa yetu ama nirudi nayo Mugirango. Mnataka hiyo pesa hapa?
So wale ambao wanatuambia tuache kutumia pesa yetu kwa kusaidia watu kama nyinyi, alafu wanakuja hapa wanawaambia kwamba siku hizi sasa mumekuwa kazi na kukula tu maneno moja tu, wanataka tu wakisimama mahali wako tu na statement moja moja peke yake. Ukimuuliza wewe unataka kufanyia nini watu ya Busia, anasema one term. Unataka kujenga shule namna gani? Anasema one term. Unataka kujenga barabara namna gani? Anasema Kasongo. Sasa hao watu ndio mnataka ama ni sisi? Sisi ndio mnataka? Leo nimekuja na salamu za Wakisii, nimekuja na salamu za watu ya Mugirango, na nimekuja na pesa ya kuanzisha hii shule na kuhakikisha ya kwamba tumejenga. Na tunawaambia wale watu ambao wanafanya hivyo wanakasirika na sisi, ya kwamba sisi tunaamka asubuhi kutafuta pesa, na ile pesa yetu tuko nayo ni ya kusaidia wananchi. Sisi si kazi yetu sio fitina, kazi yetu sio kulialia. Tunawaambia waache hasira. Watu wako na hasira mingi. Wewe angalia, weka ile group pamoja, na tunawaomba muwe mnawasikiza, muweke ile group pamoja. Mnawajua, mmoja ni yule alikuwa impeached, ako na hasira, ana hasira? Si ako na hasira mpaka amefura hivi namna hii. Koti imekuwa kwamba anavaa koti kubwa inakaa vizuri ama nikutupe kavu. Koti imetoshana namna hii. Kwa sababu ya nini? Hasira. Akizungumza hasira. Kila siku ule mtu akiongea, mimi nashukuru Mungu niliweka kura yangu kumuimpeach. Kwa sababu wakati ule mwingine akiwa ofisini alikuwa anasema jamii ya Mluya, jamii ya Mkisii ambao ni ndugu yenu, ati sisi hatuna share za kutosha, ati sisi hatutoshei. Alikuwa anasema ya kwamba Mheshimiwa Moses Wetangula hafai kupewa kiti yoyote kwa sababu jamii ya Mluya haina share. Anasema Mheshimiwa Musalia Mudavadi hafai kupewa kiti yoyote. Wakati amepoteza kazi, ameanza kuzunguka akiambia watu, oh, sisi ni cousins, tushikane. Sisi hapa tunaambia huyo mtu mkabila, sio sisi, sio cousins zako bwana, tafuta cousins zako bwana. Ile wakati ulikuwa kazi tulikuwa tunataka cousins, lakini saa hii sisi kwa sababu tunajua ulitudanganya, we are not your cousins tafadhali, we are not your cousins hapa Busia. Kama unataka tukue ndugu zako, tukue mandugu, kuja usaidie sisi kujenga hii shule hapa. Kama huwezi saidia sisi, iko sawa, iko sawa. Akileta pesa ya shule sawa, lakini maneno ya kutuimbia mdomo na hasira na uchungu, ya kwamba oh, mimi akizunguka anaongea ni kama anaenda kupasuka bwana. Mimi naomba tafadhali, mkipata ule muungwana mumuombee, kwa sababu kidogo kidogo kichwa imeanza kupotea mbali. Jana nimeona na juzi wakipanga maneno ya violence, wakasema ya kwamba next week ati Kenya. Unajua sisi kitambo tulikuwa nafikiria akitutisha ati kwamba violence itatokea 2027. Kumbe amefika mahali ameanza kuongea juu ya violence next week. Ati tarehe 25 aweke violence hapa Kenya. Nyinyi mtakubali violence? Hapa Busia mnapenda violence? Ati oh, Nairobi hakutakalika, oh, Nairobi kutakuwa na vita, oh, sijui nini. Ameweka wabunge kama wanne wamepangana mahali, wamesema ya kwamba wao kazi yao ni vita. Amewapanga mikutano akisema next week, sijui Monday, Tuesday, Wednesday, at Wednesday at Nairobi kusiwe kuna kalika. Si nyinyi mko na watu wetu Nairobi? Munataka watu wetu waumie? Tunaambia hata wale vijana ambao wataenda kutumika ku cause violence next week ya kwamba serikali inakuona, iko na mikono mirefu, watakupigia makofi kwenye mitandao, watakusifu kwenye mitandao, lakini wakati unaingia kwenye dock ya sheria unaingia peke yako. Yule mtu atakuja hapo katika court ni mama yako, baba yako na ndugu yako, wao ndio watakuwa na stress. We do not want violence in this country. Hatutaki violence.
Yes.
Nyinyi mnataka violence? Kenya mzima haitaki violence, na yule mkabila tunamwambia shetani afanye nini? Ya mwisho, hii shule sisi tumekuja leo kuweka ile kitu tunaita kuweka jembe la kwanza. Mungependa tulete rais wa Kenya pia aweke jembe lake hapa? Mungependa tulete rais akuje hapa? Nyinyi mnapenda rais?
Rais wa Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Munataka tumlete hapa? Wale wanasema tumlete hapa, wacha nione kwa ishara ya mkono. Hapana. Siku hizi hatuleti rais namna hiyo. Niwaonyeshe. Siku hizi unainua kidole namna hii. Hebu inua namna hii. Ndio. Wewe watu ya picha. Watu ya picha. Hebu watu ya picha unionyeshe. Wale wanataka rais akuje hapa niinue mikono namna hii. Mnataka rais akuje? Mnataka rais akuje? Haya, semeni two term. Semeni two term. Ruto. Ruto. Unasema two term. Ruto. Ruto. 2027. 2027. Ukijenga shule. Ukijenga shule. Na sasa Ruto akimaliza yake, si sisi tutajipanga hapa na akina Weta. Si tutajipanga hapa na akina Musalia. Na tutajipanga hapa na Gavana Otuoma. Na hapa sasa mahali tuko, huyu mbunge wenu Mulanya, tumekaa na yeye bungeni. Amenisukuma sana nije hapa. Mimi ninaomba, mimi nimekaa bunge kidogo, yeye alinipata huko. Unajua msione wembamba wa reli. Unajua mimi ndio mkubwa yake kule bungeni. Sasa huyu muungwana Mulanya, mtu mwerevu sana bungeni. Akisimama kuzungumza ile ruzungu anazungumza, my friend. Anazungumzanga rusungu bwana.
Asante.
Mimi ndio wakili lakini mimi ushindwa huyu mtu bwana. Hii rusungu yake bwana. Na kutetea nyinyi kila mahali. Mtamuongeza ingine? Hiyo ndio imefanya nimekuja hapa. Mtamuongeza ingine? Hebu nione tu tamu ya Mulanya. Hebu nione tu tamu ya Mulanya. Hey, kwa sababu nyinyi wote mmepatia tu tamu ya Mulanya, hata mimi nawaanzia hii mchango na shilingi 200,000. Asante sana.
Asante. Haya, sasa wacha niite Mulanya atoe yake. Mulanya na MCS wako. Mheshimiwa Mulanya. Mulanya. Wapi nini hiyo? Kiondo? Ya, ndio hiyo. Mulanya. Ngapi? Haya. Mheshimiwa Mulanya, mbunge wa hapa Nambale, ameleta shilingi 400,000.
MCA Buhayo Central, mimi ndio MCA wake.
Bukhaya Central
15.
15,000. Leta hiyo nini?
Simon Maina Kuria, MCA Marachi West.
Marachi West,
MCA 20,000.
Austin MCA 20,000.
Central 15,000.
Amukura Central.
Mimi ndio mama county wa Kakamega, Senje wa bana, Koko wa bana, mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County. Na pia mimi hapa ni nyumbani, kwa maana niko na shamba hapa hapa. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenyu. Na siku ya leo tumekuja kwa mambo ya maendeleo. Semeni pesa, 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 pesa. Tunataka tukue na pesa mfukoni. Bandu banje mirembe. Na mimi kwa hii shule ya Sikinga nitapeana shilingi 50,000. Na pia nitapatia Mulanya sanitary towels alete kwa hiyo shule ya Sikinga. Mlembe bosi, nikisema kitu mnasema hulihalala. Kwa maendeleo, kwa kujenga shule ya Sikinga, kwa kuungana na kukaribisha wageni, kwa Mulanya arudi tano tena, kwa Rais Ruto aendelee 2027, kwa kusupport broad based ya President Ruto na Raila Amolo Odinga, kwa Gavana Otuoma kurudi tano tena, kwa kusupport wageni Weta, Faruk, Osoro na wabunge.
Shughuli alala. Hebu nione mikono ya hul. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Ngoja. Huyu mama anatosha atoshi? Nyinyi halala ni halala eh? Khuli halala. Na huyu mama amekuja kusaidia watoto ya shule. Hii shule ijenge, ametusupport na 50,000. Tunamshukuru mama kutoka Kakamega County. Sasa naita askofu, lakini sio askofu. Anaitwa Didmus Barasa.
Asante. Haya, Mheshimiwa Spika, gavana wetu, wajumbe wenzangu na nyinyi wananchi, tumsifu Yesu Kristo. Omwami afume. Kesho kumumbe onioli nioli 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 nioli. Mimi niko na maneno kidogo sana. Kitu ya kwanza, ndio ukuwe na nguvu ya kuenda mahali ambayo unaenda. You have to know where you are coming from. Sisi vile serikali hii yetu ya Kenya Kwanza iliundwa, kulikuwa na matatizo mengi zaidi. Na hapa Busia mnajua ile kitu ambayo inagharimu pesa ya familia nyingi zaidi ni vitu tatu. Kitu ya kwanza ni magonjwa. Magonjwa ndiyo inapora pesa ya familia nyingi sana hapa Busia. Kitu ya pili ni maneno ya elimu, school fees. Kwa vile tulichukua hatamu ya uongozi tukapata uchumi ya Kenya ilikuwa mbovu zaidi. Wamama hawa wakaanza kujipanga kwa sababu walikuwa wanaona watoto kama gharama, gharama ya kuwatibu na gharama ya kuwapeleka shule. Wamama wengi hawa ali mwaka ya 2022-23 hapo wakati uchumi ilikuwa mbaya, wakaanza kufanya family planning, wengine wanaweka transformer, wengine wanaweka cataract ndio moto isipite. Lakini vile sisi tulikaa tukaangalia matatizo ya Wakenya ambao walikuwa wanapitia, tukaleta maneno ya SHA ili kusaidia familia ambayo haijiwezi kukimu mahitaji yao ya hospitali, sababu magonjwa ilikuwa inapora pesa ya familia nyingi sana hapa. Tukaunda pia ile funding model ya university, ndio wale pia ambao hawajiwezi wapate nafasi ya kusaidika, maisha isonge mbele. Vile tulivyofanya hivyo, Mheshimiwa Wetangula, saa hii wamama hawa wameanza kutoa transformer, wengine wanatoa cataract kwa sababu wanaona watoto yao kama ni investment. Wanaona watoto kama DC, kama mjumbe, kama wakili. Sasa hiyo ndiyo trajectory ambayo tunataka tushikilie, tusonge mbele. Ile tu shida ambayo imebaki hapa Busia, mimi nimeona hapa tuko na machifu wengi na ma village elders wako hapa wengi zaidi. Mimi zamani kabla niokoke nimkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa nakunywa pombe. Lakini niliwacha, siku hizi sikunywi pombe. Na watu ambao wamepewa kibali na Mwenyezi Mungu kwamba akikushika mkono kama wewe ni mlevi unawacha, ni askofu hawa wale wamekaa hapo, hawa ndio wamepewa kipawa na Mwenyezi Mungu, akikuwekelea mkono ukikunywa pombe tumbo inakuuma. Sasa mimi naomba wamama hawa wengi ambao wanatengeneza hii kitu, mimi naomba nyinyi machifu mkikamata hiyo mama siku ya Jumapili, muwapeleke kanisani hapa, msiwapeleke kuwafunga, muwapeleke kanisani hapa waombewe ndio waache kunywa pombe, kwa sababu siku yenye barabara italia isemekane walevi wapange line. OCS wenu tulikuwa tunakunywa na yeye Tusker Bungoma, atakuwa line ya mbele. Machifu hao wengine wanakamata kamata watakuwa kwa ile line ya mbele.
Sasa hakuna haja ya mlevi kuhangaisha mlevi mwenzake. Wewe kamate kama ni mlevi, ni wapeleke kwa maaskofu hawa waombewe, ndio wache kunywa pombe, ndio nchi yetu ya Kenya hii isonge mbele. Jambo yangu ya mwisho, alafu niwaulize swali. Wewe mama, kijana yako akioa msichana, alafu pengine huyu msichana kwao walikuwa matajiri na hawakuwa wengi, walikuwa wanapika ugali kwa kutumia gas, lakini ameolewa kwa kijana yako na kwa boma yako mko watu 20. Alafu bahati mbaya huyu msichana aende kupika ugali mara ya kwanza, hajui kutumia kuni, akikamata sufuria namna hivi, alafu ugali itoke mbichi. Unamfukuza ama unamfundisha? Unamfundisha, si ndio? Alafu kama ni msichana mwenye hajawahi zaa mtoto, alafu akizaa mtoto ya kwanza hajui hata kuosha mtoto, hajui kumvalisha, unamfukuza ama unamfundisha? Si unamfundisha? Nyinyi mnajua msema ambaye nasema afadhali mtu ambaye unajua kuliko yule ambaye haujui. Siko namna hiyo? Mimi nataka mahali mko muombee William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, aendelee kuchapa kazi ili maisha yetu ibadilike. Wale ambao wako msituni, wale wa kuvaa suti kombo kombo, wakwende wasikwende, wakwende wasikwende. Tunataka tuunde hii uchumi. Vile uchumi imeanza kuwa sawa sawa, ishakuwa sawa sawa, William Ruto apatiwe 2 terms. Alafu tunataka, mimi mwenyewe nataka kuleta mswada ya kubadilisha ile sheria ambayo serikali inatumia kupatia wazee ya miaka 60 pesa ambayo inaitwa cash transfer program. Mimi nataka kubadilisha ile mswada. Sasa zile uchumi imeanza kuwa mzuri, nimeanza kukarabati ule mswada. Na huyu mjumbe yenu Mulanya ndio mwenye kunisaidia kuunda ile mswada, ili tuweke vikwazo kwamba si lazima ukuwe miaka 60 ndio upate ile pesa ya serikali. Hata kama uko miaka 40, uko miaka 50, tumeelewana? Hata kama uko miaka 30, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya ukitembea unakaa kama mtu wako na miaka 80. Weka kwa ile program ya pesa ya serikali. Tuunde pia tuweke wamama wajane. Si tu wale wamama wajane ambao wazee walikufa. Kuna wamama wengi wazee wako lakini nyumbani huwa hawaonekani. Tuongeze kwa ile program, ndi mambo yao yakuwe mbele ya kusonga mbele. Nyinyi watu ya Busia, watu ya Nambale, tutarudisha William Ruto tena. Tutamrudisha tena. Tumpatie 2 terms. Haya, kama wewe kumrudisha, fanya mkono namna hivi, namna hivi, namna hivi, namna hivi, namna hivi. Na huyu Mulanya si pia yeye apatiwe 5 nyingine? Mtarudisha huyu Mulanya. Huyu mjumbe yenu sisi wote tumemfundisha kazi mzuri, tabia yake mzuri ya kufanya kazi, sisi ndio tumemfundisha. Ile ambayo we are not responsible ni chakula yake yeye ambaye mwenyewe anakula. Tulijaribu, lakini chakula yeye mwenyewe alisema mwenyewe anapanga chakula kukula. So we are not responsible kwa kile ambaye yako nayo, but we are responsible for his behavior na hii kazi yake ya kupeleka watu yetu mbele. Wera mwejirabiko.
Ngano.
Mimi pia nasindikisha hapa na shilingi 100,000.
Namuita mama wetu kutoka Nairobi. Wacha vuvuzela, wacha vuvuzela inapiga kelele sana. Hao watu wanataka kusikia maneno. Mnataka kusikia maneno ama hapana? Si tunyamaze tusikie hao viongozi. Sasa muwe tayari kukaribisha mama wetu mrembo kutoka Nairobi. Mnamjua Beatrice Elachi ambaye amekuwa mbunge kule Nairobi, sio? Wapi vikelekele ya huyu mama kutoka Nairobi? Didmus Barasa anatosha, atoshi? Aendelee. Hata anaomba kitu kingine huko Bungoma apatiwe kabisa. Didmus mbele ama nyuma? Na huyu mama Beatrice Elachi akifika Nairobi siku nyingine aende mbele ama arudi nyuma? Mnamkaribisha wapi basi vikelekele ya Beatrice Elachi?
Asante sana. Tupigie Faruk makofi bana. Abaluya mlembe. Muloli speaker. Mundu muluya.
Mundu uchendanga nyakhuboletsa harambee noboletsa khuli halala. Harambee! Harambee! Yani bana beru nikhulali halala khuli khushida. Khuli khushina? Khuli khushina? Yani bandu abakhulolatsa bahukaza bandu baluyava nitsinamba tsyabitsi nibindu shina shida shi mundu wakhuloka. Mundu mwenyewe rero khwenya khwirwitsa riswa. Riswa. Muloli gavana wenu. Mumuyanzi. Na mulanya. Mbani ukhureria. Ukhureria haboli rero itsi mulole nambale khwitsi. Ndolatsa bandu bingi, hey, lero yabshonera paka basakhulu, yani, village elders uniform. Ai, hapo Mulanya na kusalute. Umetuweza hapo. Lakini leo tuko hapa sasa kushukuru askofu, kushukuru spika, wajumbe wote wale wametutembelea, whip wetu Osoro, na kusema asante kwa Mheshimiwa Mulanya kwamba sisi tumekuja kuungana, kushirikiana kimaendeleo ili tuweze kujenga shule zetu. Na sisi jambo la muhimu, nyumba ya Mrembe, ni kwamba lazima uangalie mbele sasa na uache kuangalia nyuma kwenye tulitoka. Kwamba sisi tunasimama katika serikali ya broad base kwa sababu baba yetu Raila Amolo Odinga amesema Kenya ni muhimu kushinda sisi. Na sisi tunataka kuambia wenzetu, mkiona baba akisimama kidete Kenya isimame isiende kwenye mnataka, hapana chukulia yeye mzaha. Na msione kama hajielewi. Ni kwa maana anajua moto, dunia inaweza isha, Kenya tutaenda wapi? Wakenya tutaenda wapi? Kwa hivyo lazima tushirikiane kwa amani. Na lazima tushirikiane ili Mheshimiwa Rais aweze kutimiza ahadi zake zenye aliambia Wakenya. Na hatuwezi fanya tukiwa tunayumba yumba. Kwa hivyo sisi leo hapa tunataka kuambia wenzetu, kama wewe unataka kuongoza Kenya, wewe kuja 2027 ambia sisi Waluhya utatufanyia nini? Lakini kama ni hiyo story mnatupatia huko, hiyo story tulisikia miaka 30, 60 na hatujawahi ona kitu. Hata sisi macho imefunguka. Tunaleta shares zetu kwa meza. Shares ndio zitakuwa zinaongea. Shares ya Mluya lazima itoe kazi ya Waluya. Shares ya Mluya lazima iweke watu kwa serikali. Shares ya Mluya lazima uiheshimu na ujue ni jamii inaheshimika. Ya mwisho, ibi mundu Mluya nulinda atsa mundu akhurere khuli khushida khandi Kenya khujimirane khuleshe tsimbemba, tuwache wivu, tupendane. Ukiona Mluya kazini usitwange, mwambie endelea na ingize wengine. Na Mluya ukiwa kwa kazi, weka Waluya wengine huko. Wacha kuogopa bwana. Ati hey, hey, Kenya. Kenya bakhulenda baba, Kenya babola ata mundu werwale. Khandi khuse khwenya khuryo. Khuulisane bandu Baluya. Khulachenda luchendo lulala. Khulachenda halala. Khulalekha bitina. Khulalekha bitina. Khulalonda spika. Khulalonda Oparanya. Khulalonda Musalia. Bene abo nibo bemire mbere khuhenze bene abo. Mukasisiwe. Nimeleta shilingi 50,000 yangu na 50 ya Mheshimiwa Maungu wa kule Luanda. Alikuwa akuje lakini akakosa ndege. Umundu chayanga muluya bane aliyalwa mwikulu. Mundu chayanga baluya beru aliyalwa mwikulu.
Asante, wacha tumuite Innocent Mugabe kutoka kule Likuyani. Wapi makofi ya Innocent Mugabe? Hebu tukaribishe Innocent Mugabe.
Pandisha kidogo. Haya, asante, asante. Asante sana. Nambale oye! Sikinga oye! Vile mmeambiwa, mimi naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge wa sehemu inaitwa Likuyani katika kaunti ya Kakamega. Na nimefika hapa kwa mwaliko wa rafiki yangu ambaye ni mbunge wenu Mheshimiwa Mulanya. Na nyinyi watu wa Nambale mligonga ndipo mkachagua kiongozi shupavu, kiongozi ambaye anawapenda, kiongozi ambaye anawajali. Na siku ya leo ni ishara kamili kwamba huyu kiongozi wenu ni kiongozi shupavu, sababu ameita Kenya mzima imekuja leo hapa Nambale. Mtaendelea kushikilia yeye? Mtampa chibili chibili? Sema chibili chibili. Asante sana. Na leo pia mimi nimeungana na wenzangu tukuje tusaidie maneno ya masomo hapa Nambale. Na Mheshimiwa Mulanya yeye anapenda mambo ya masomo sana, na wanataka asaidie hizi shule za Nambale, watoto wetu wengi sana waweze kwenda katika university. Mko tayari? Lakini nitaka kuwaibia siri moja kama mtu hajawaibia, kwamba kuna mfumo mpya wa kusomesha watoto, kupatia watoto wetu scholarship za university. Lakini makosa moja ambayo sisi tunafanya wakati watoto wetu wanajaza application ya scholarship, wakiuliza yeye kwao hawana shamba, na yeye anaandika tuko na shamba eka 5. Kwao hawana gari, anaandika ako na gari. Mimi nataka kuhimiza walimu na wazazi kwamba wakati watoto wetu wamepita mtihani kwenda chuo kikuu ama kwenda college, wakati wanajaza scholarship, muwasaidie kujaza ili waweze kupata full scholarship. Tunaelewana? Watu wa huku wengi tunajua si watu wa mapato mengi, si sisi wote tunahitaji. Lakini ukiacha mtoto aende ajaze ama aende kwa cyber wamjazie, ataonekana yeye ni tajiri, aambiwe alipe school fees mingi. Lakini kama atajaza vizuri atapewa scholarship yote mzima. Sawa sawa. Sasa mwanafunzi akienda kujaza, wacha aende ajaze vizuri polepole na atapewa scholarship. Na tumeona kwamba university zetu ambazo zilikuwa zinaanguka, zilikuwa zimekufa, sasa kupitia mfumo mpya wanapata pesa za kutosha na university zetu zimeanza kuamuka.
Haya. Haya. Huyo mama Mary Emaase mnamkaribisha hapa Busia. Hapa Nambale. Mama huyu anatosha. Ni mrembo si mrembo? Kweli si kweli? Wapi vikelekele ya huyu mama?
Watu wa Nambale hamjambo? Mrembe Emri ya Koliae, asanteni sana. Hata mimi nimefurahi kuwa hapa kama jirani mwema. Mimi jirani mwema, sio jirani mwema. Kwa hivyo mimi kama jirani mwema.